Okay, ni 7 News, karibu sana. Mimi ni Francis. Na yaliyojiri Jumatatu hii ni pamoja na Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kusambaratisha vinu vya nishati vya Irani, akianza na vikubwa iwapo Irani haitafungua mlango wa bahari wa Hormuz ndani ya masaa 48. Iwapo Irani haitafungua kikamilifu bila tishio mlango wa bahari wa Hormuz ndani ya masaa 48 kuanzia sasa, Marekani itashambulia na kusambaratisha vinu vyao vya nishati, ikianza na vikubwa kabisa, aliandika Donald Trump katika mtandao wa Truth Social siku ya Jumamosi. Hii ina maana mwisho wa tishio hilo ni leo Jumatatu, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi amesema Ijumaa kwamba Irani haitavumilia iwapo miundombinu yake itashambuliwa na Marekani au Israeli. Kwa upande wake, Irani imesema kuwa mlango wa bahari wa Hormuz haujafungwa na kuwa sio wao walianzisha vita ambavyo vimeathiri usafiri wa meli katika eneo hilo. Kauli hii inakuja baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kutishia kushambulia vinu vikubwa vya nishati vya Irani iwapo Irani haitafungua njia hiyo ya meli ambayo hupitisha zaidi ya mapipa milioni 20 ya mafuta kila siku. Tayari meli kadhaa kutoka mataifa mbalimbali zimeshambuliwa katika eneo hilo zilizodaiwa kupita bila kupata vibali au ruhusa kutoka kwa Irani. Baada ya Irani kudai kwamba haijaufunga moja kwa moja mlango wa Hormuz, imeripotiwa kuwa milipuko imesikika katika miji ya Teherani, shambulizi ambalo linatoka Israeli. Irani imetishia kuufunga kabisa mlango wa bahari wa Hormuz baada ya kitisho cha Trump pamoja na mashambulizi ya mapema hivi leo. Jeshi la Israel limetangaza kuanzisha mashambulizi mapya katika mji wa Irani Teherani leo Jumatatu. Wakati huo huo, vikosi vya walinzi vya mapinduzi vya Irani vimeonya kwamba endapo kutatokea shambulio dhidi ya vituo vya umeme, Irani itajibu kwa kulenga vituo vya umeme vya Israel na vituo vya kikanda vinavyotoa umeme kwa kambi za Marekani. Marekani na Israel zimetishia kushambulia miundombinu muhimu wakati vita katika Mashariki ya Kati ambavyo vipo katika wiki yake ya nne vikiweka maisha ya watu hatarini kote katika kanda hiyo, ambapo Irani imesema mlango wa bahari wa Hormuz ambao ni muhimu kwa usafirishaji wa mafuta na bidhaa nyingine utafungwa kabisa mara moja kama Marekani itatekeleza kitisho chake cha Rais Donald Trump cha kushambulia mitambo yake ya umeme, ambapo Trump alitangaza Jumamosi usiku muda wa mwisho wa saa 48 kwa mlango huo kufunguliwa rasmi licha ya Irani kudai haijaufunga moja kwa moja. Wakati huo huo, Donald Trump amedai kwamba Marekani itamaliza operesheni zake za kijeshi Mashariki ya Kati, ambapo Trump amesema utawala wake unafikiria kumaliza operesheni za kijeshi Mashariki ya Kati licha ya kutangaza kutuma meli zaidi za kivita. Rais wa Marekani Donald Trump amesema utawala wake unafikiria kumaliza operesheni za kijeshi Mashariki ya Kati licha ya nchi hiyo kutangaza kutuma meli zaidi za kivita na jeshi la wanamaji katika eneo hilo, huku Irani ikitishia kushambulia maeneo ya utalii duniani kote. Na huko Irani, wakati wa sala za Eid el-Fitri mjini Teherani, waumini waliandamana na kufanya msafara wa mazishi kwa ajili ya Ali Mohamed Naini, msemaji wa jeshi la walinzi wa mapinduzi la Irani IRGC. Kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari vya Irani, Naini aliuawa katika mashambulizi ya anga yaliyofanywa kwa pamoja na Marekani pamoja na Israel. Na tukielekea huko Cuba, imeripotiwa nchi hiyo imekosa umeme kwa zaidi ya wiki moja sasa. Cuba imetumbukia tena gizani kwa mara ya pili ndani ya kipindi kifupi chini ya wiki moja kufuatia kushindwa kufanya kazi kwa mfumo wake wa uzalishaji wa umeme. Tatizo hili limeongezeka sanjari na sintofahamu ya kisiasa katika eneo hilo, hasa baada ya kutekwa nyara kwa rais wa Venezuela Nicolas Maduro. Venezuela imekuwa mshirika wa muda mrefu wa Cuba na ndiyo ilikuwa msambazaji mkuu wa mafuta kwa taifa hilo la visiwa. Wakati hali hiyo ikiendelea kutikisa, rais wa Marekani Donald Trump ametisha kuziwekea ushuru nchi zote zitakazouzia Cuba mafuta, hatua inayoongeza wasiwasi kuhusu upatikanaji wa nishati nchini humo. Wakati huo huo, zipo taarifa kwamba meli mbili zilizosheheni petroli na diesel ziko njiani kuelekea Cuba, ingawa haijafahamika iwapo safari hiyo itakamilika bila kuingiliwa na Marekani kama Trump alivyokwisha kutaja.
Kwa taarifa nyingi zaidi zinazogonga vichwa vya habari duniani, tembelea ukurasa wetu wa YouTube.